Kwa yale yote umetutendea leo, kwa kuletea neno lako, kutupatia nafasi kutafuta uso wako, kutupa kuwa na ushirika huu wa Wakristo. Tunaamini uko hapa katikati yetu. The presence of the Lord is among us today. You are here, O God, with your heavenly hosts. Father, you are here with your divine counsel. And because we are children of the Most High God, umetujumuisha katika hiyo kamati yako kuu. Utukuzwe, uinuliwe na usujudiwe milele. Tunakushukuru kwa sababu sasa bado tulia katika neno lako, tukiomba ufunuo special kwa ajili ya nyakati hizi za maombi tumetenga kwa ajili ya utukufu wako. Inuliwa Bwana, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Asifiwe Yesu. Amen. Tumpigie Yesu mikono. Praise the Lord. Thank you. Kama mjuavyo, nilisisitiza sana tuwe na siku za kuomba. Na saa yetu ya kuomba ni kutoka 4:30, ni vile tumepata wanarika wakifanya practice zao mpaka 5:30, tukifika 5:45. Na nia yangu pia ni kufanya vivyo hivyo kulingana na mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. So with me today ni neno la jana. We will expound on what we did yesterday. Praise the Lord. Yesterday tulisoma the book of Exodus, Kutoka, kifungu ni cha pili na cha tatu. So today we'll read chapter 3. Ningependa sana tuamini kuwa tukiomba Mungu anaweza kututengea wema mwaka wa 2023. Tukiamini anaweza kututengea wema mwaka wa 2023. God is quite capable kututafutia nafasi kubwa tena ya kupendeza. Praise the Lord. He is quite capable of doing so. The Bible says in chapter 3 verse 6, akiongea na Musa alimwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Asifiwe Yesu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu huko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Asifiwe Yesu Kristo. Ambia mwenzako, Mungu amesikia kilio chako. Mwambie Mungu ameyaona machozi yako. Na mwambie Mungu ameona machungu yako na ameona kusumbuka kwako. Praise the Lord. Na kuhakikishia leo kuwa Yesu ama Mungu iko kila pahali. The Bible says, Kikamba tunasema metho ma Ngai meva. Na ni kuatia kana maivo o makisiaisia na isitu. Tisa waende. Maana mara nyingi tunaangalia tukiogopa Mungu maana ya hukumu zake. But let me tell you, Ngai wa tei na wendo. No twisi na no tuendete. Hallelujah. Hata akiona tumefanya dhambi, maana ameona ile hali tulio nayo. Nyakati zingine anaelewa hii dhambi imekuja kwa sababu ya hali ngumu inapitia watu wake. Na ndio mara nyingi Mungu ana neema nyingi kwetu. Maana anaelewa wakati mwingine watu wengine na ni dhambi kudanganyana, ni dhambi kuiba, lakini ameelewa ile hali imekufikisha hapo na udhaifu wako wa binadamu, kwa sababu imani yako imepunguka, na Mungu hakuhukumu maana imani imepunguka, lakini ameiona ilivyo na anakusikilia huruma sana. Praise the Lord. So let me tell you, God has seen your hardship. God has seen your suffering. Ameona kusumbuka kwako, amesikia kilio chako. Osa, osa vina ndeni wa Yesu Kristo. Ni wisi. Ni wisi. Ambia mwenzako anajua na anaona. Asifiwe Yesu Kristo. Anajua na anafanya nini? Basi sikia hivi. Baada ya kuona, baada ya kushuhudia, baada ya kusikia, anasema nami nimeshuka ili niwaokoe. Nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Na nikishawaokoa nitawapandisha kutoka nchi ile. Na hapo ningependa kusema jambo hili, praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo.
Ni vibaya upatikane wewe ni Mumisri. Ambia mwenzako usipatikane kati ya Wamisri. Hebu mwambie vizuri wewe. Hebu mnyoshe kidole yako mwambie wewe. Usipatikane kati ya Wamisri. Praise the Lord. Jambo lingine pia Mungu amesema ameshuka. Jambo hilo la furaha, maana Mungu hana maana ya kushuka tena, maana Yesu Kristo alikuja. Tena zaidi ya hiyo, tuko na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo kama kuna shida, maana Mungu ashashuka, ni kuwa sisi hatujui nguvu tulizo nazo. Are we together? We don't know what great power we have in the Lord. Maana hana haja tena ashuke. Sisi tukiimba nyimbo tunasema Baba shuka, Baba shuka, si ndio? There was a chao, was a kidhaidho. But let me tell you, Roho alifika, Mungu alishuka. Praise the Lord. Shida yetu ni kutojua ile nguvu tulio nayo. Ambia mwenzako pole sana. Simwambie pole sana. Nilisikia hadithi ya kijana ambaye alikuwa amelipiwa tikiti ya hii train. What is it called? SGR. Kwa mfano, maana alikuwa abroad, amelipiwa kitu kama ya SGR, amelipiwa tikiti. Na aliyemlipia tikiti akamsomea vizuri kila kitu. Umeenda first class, kuna kitanda kizuri, hata pia kuna chakula. Lakini yule kijana maana hakuwa anatilia maanani, labda maana anasikia hofu, ataingia kitu hajawahi ingia tena, apatane na watu hajawahi pata tena ama kuona tena. Alipopanda ile reli, ile gari ya moshi, ilienda safari ya siku 2, na siku ya mwisho akauliza kondakta, "Kondakta, tafadhali naomba nisaidie na pesa nikanunue chakula nile, maana pahali pa kula ni kule, ile nyumba ya kula ndio ile, lakini sijaenda maana nasikia njaa na sina pesa kufanya nini ya kununua." Yule kondakta akashangaa na yeye akamwambia, "Hebu nione tikiti yako." Kijana akatoa. Kumbe pale kwa tikiti chini imeandikwa all expenses paid. Yaani alipiga njaa ya siku 2 na lunch imelipiwa, supper imelipiwa, hata breakfast imelipiwa. Wakristo wengi wako hivyo, zimelipwa zote, maana Roho tuko naye, maana Yesu tuko naye, lakini all expenses paid. Hatujajivunia na kujichukulia nafasi hiyo ya all expenses paid. Kwako mapepo yalishindwa kitambo. I praise the Lord. Kwako shetani alidunishwa chini ya miguu yako, na tena ni milele. Haleluya. Kwako uchawi ulishindwa kitambo. Hata neno likasema tumekanyaga juu ya simba na nyoka, juu ya simba wadogo na majoka makubwa, na hayatatufanya jambo lolote. We have all of these things in Christ Jesus, lakini hatujivunii na to make use of what God has given us. Ambia mwenzako pole, pole sana. Mwambie all expenses paid. Kikamba mwambie ni the best on the. Ndumwe wimwivie kila kindu. Na wimwia nyingi ndukalechesa. Haleluya. Anasema hivi, nimeshuka niwapandishe kutoka ile nchi ya usumbufu, ule mwaka wa shida 2022, hadi niwaingize katika nchi njema 2023. Anasema ni hivi, ni nchi njema, na anasema zaidi ya hayo ni nchi pana. Good and broad. Praise the Lord. How I pray 2023 will be a blessed year for all of you. Thank you for coming to this day of prayer. Let me tell you, God will provide space for your expansion. Provide space for your growth. Praise the Lord. If you believe in His word. Thank you for coming. After this sermon, we will also speak, pray to the Lord. Are we together? Tutaomba ili tuambie Mungu, we are claiming mwaka uliopana, mwaka ulio mwema 2023. Asifiwe Yesu Kristo. Siku hizi nimeanza kuwa Mpentekosto. Ambia mwenzako pasa ni Mpentekosto. Hallelujah. So verse 8 again, the Bible says, nami nimeshuka ili niwaokoe Na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa, sikiza, maziwa na asali. Hiyo picha ya maziwa na asali ni muhimu, maana imepewa watu ambao ni watumwa. Kwao maziwa ni miracle, na kwao asali ni nini? Ni miracle. Mimi nilibahatika sana kusoma boarding school primary. Na kijana wa primary school kila wakati anasikia njaa. Na chakula cha shule ilikuwa githeri na ugali. Kama jioni ni ugali, ni ugali na cabbage. Cabbage inakaa kubwa kubwa kama kiatu. Si ni sawa? Tunakunja kunja kama inakaa kama sausage. Na nikiwa kwa class naanza kuwaza vile kule nyumbani siku zile nzuri nzuri vile zilikuwa nzuri, naanza kufikiria kuhusu Blue Band jam. Nilikuwa nikiota ninakimbia, nina dive kwa swimming pool, pool imejaa Blue Band. Naogelea kwa Blue Band, naogelea kwa Blue Band. Are we together? Nasema haya maisha ni matamu, kumbe ni daydreaming. Ambia mwenzako daydreaming. Hivyo ndivyo watu wa Israeli walikuwa wanahisi wakiambiwa maziwa. Maana maziwa kwao ilikuwa miracle. Ambia mwenzako miracle. Wanashangaa, kweli mimi nitaona asali? Wanajiona wanaogelea kwa maziwa. Wanaona wakiogelea kwa asali. It was a wonderful thing for them. Praise the Lord. But this is more important. Anasema hivi, niwapandishe hata pahali, sikia, mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hawa ni wale watu walikuwa wanakaa dunia hiyo ya Kanaani. Leo ningependa kuwatisha. Ambia mwenzako tishika. Ambia mwenzako tishika. Nchi hii, esome pamoja, pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Muyani na Myebusi. In the book of Numbers chapter 13, kulitumwa watu wapelelezi. Walitumwa na Musa, na mmoja wao alikuwa Joshua na mwenzake Caleb. Walienda wakapeleleza nchi hiyo yote ya Wayebusi, Wahiti, Wakanaani, na waliporudi wakarudi na report ajabu sana. Angalia Hesabu chapter 13, angalia verse 28. Angalia 27, the Bible says this. Wakamwambia Musa hivi, tulifika nchi ile. Sasa ni hawa ni wale wapelelezi. Tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Praise the Lord. Ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. That is 2023 for us. Hesabu chapter 13. Na zaidi ya hayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Angalia 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni watu hodari. They are mighty men. They are big men, ni majitu. Na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Wacha niseme jambo hili. Ukifikiria jinsi nchi ya Kanani ilivyo nzuri, ukweli ni kuwa Mungu aliwaambia mtaenda mrithi visima ambavyo hamkufanya nini? Hamkuchimba. Mtaenda mrithi maboma na miji iliyojaa nyumba na zikajaa vitu ndani hamkuvinunua. Yaani utaingia nyumba mpya as if umenunua house and everything in it. Praise the Lord. Lakini shida yao ni hii. Hiyo nchi ni nzuri, lakini hao watu wa huko ni wakubwa sana.
Wameitwa Anaki. Praise the Lord. Look at verse 33. Look at verse 33. Are you there? Acha nisome. Who are the Anakites? The Bible says, kisha huko tuliwaona Wanefili. Kizungu ni the Nephilim. Are we together? Huko tuliwaona Wanefili na ni wana wa Anaki. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. So the question is this before we enter prayer. Wanefili walikuwa kina nani? Who remembers seeing that word Wanefili somewhere? Who has seen it? I will tell you. Genesis, sitasoma leo, chapter 6. The Bible says wana wa Mungu waliingia kati ya wana wa watu na wakawazalia majitu ambao ni Wanefili. Are we together? Na kwa sababu ya Wanefili walipozaliwa, dhambi ya watu iliongezeka mpaka Mungu akaleta ile mvua ya wakati wa Noa. Are we together? Kwa hivyo Wanefili hawa ni kizazi cha mapepo au miungu na binadamu. Na ingawa kulinyesha mvua ya wakati wa Noa, bado wakati huu wangali walikuwa hai. Na kuambia hivi, in the book of Joshua, sitawasomea leo. In the book of Joshua, vile vita Mungu ameongoza Joshua kufanya katika the land of Canaan, I can show you later. Hayo mataifa na majamii aliua, wengi walikuwa Wanefili hawa ambao vita vyao Mungu alianza wakati wa Nuhu. Are you together? Kwa hivyo vita vya Wanefili hawa havikuisha, viliendelea. And one of the reasons why they invaded the land of Canaan ni ili Mungu aondoe kizazi hiki cha mapepo hawa. Wanefili ni hao. The book of Genesis chapter 6. The Bible calls them the Nephilim. Vizao vya majitu ama vizao vya maroho na wana mabinti za binadamu. Na maana ni majitu, ndio maana waliweza kuchimba visima, praise the Lord. Ndio maana waliweza kutengeneza boma kubwa na nyumba kubwa zilizojaa mema, maana hawa walikuwa na extraordinary supernatural powers. Na watangazia kuwa mambo ya mapepo ni ukweli, na watangazia mambo ya majini ni ya kweli. Na kuna wale watu walipatana na majini haya na washaandaa mwaka wa 2023, wakatengeneza vile watajiinua, vile watajinufaisha, vile watajikuza. Wameandaa mabiashara ili wawekeze pesa wapate faida 2023. Lakini sisi ni kama hawa watu wako na Musa. Hatuna nguvu yetu wenyewe, hatuna kiongozi mzuri wenyewe, lakini hawa wana nguvu zao na washajipangia 2023. But I'm pleased that the Lord has a word for us today. Kama vile aliambia Joshua, mtaenda murithi huko kuna hao manefili na muwaondoe, na murithi mashamba yao ya zabibu, na murithi nyumba zao walijenga nzuri na imara, na murithi hata vitu vilivyomo humo ndani. Vivyo hivyo nasi tutarithi 2023 katika jina la Yesu Kristo. Mungu yuko na vita na kila mtu ambaye anapatana na majitu. Mungu ana vita na kila mtu ambaye anapatana na these evil spirits. Vita vyake vyaendelea mpaka wa leo, ndugu zangu. Na ndio maana tumekuja kuomba. Hao watu ambao wamejiandaa hizo nyumba, na chukua imani kusema hata mimi nitarithi. Hizo gari ambao wamezitengeneza wajivunie na watuonyeshe, kumbe ni mapatano ya giza, tutazirithi katika jina la Yesu Kristo.
Are we together? Hizo visima vitakuwa vyetu. Hizo nyumba zitakuwa zetu. Hizo ardhi zitakuwa zetu. I choose to believe so. Maana mpaka wa leo Mungu ana vita. And you know who the Nephilim are in the New Testament? Kulingana na tamaduni za Wayahudi, kuliponyesha mvua, Mungu aliwashika hawa malaika wote ambao walianguka na kawaweka kwa mashimo chini ya dunia mbali. Lakini mara kwa mara yalikuwa yanaponyoka na yanajiingiza kwa watu tena. In the New Testament, nguvu hizi ndio demons zile Yesu anafukuza. And this is pretty amazing. Are we together? It's pretty amazing. Kuna watu na nguvu za mapepo, demons. They are creating wealth. But let me tell you, God will cancel their plans. Let me tell you, God will cancel their ideas. Are we together? Amepatana na mapepo akuwe mchawi, God will cancel their plans. Alipatana na majini na kajiinua na kajitukuza, God will cancel their plans for you and for me. Tunashangaa watoto wangu watajiriwa wapi? Watajiriwa huko katika jina la Yesu Kristo. Tunashangaa tutapeleka gari gani? Tutazipeleka hizo katika jina la Yesu Kristo. The Bible says Mungu anapatia mtu mbaya kazi nyingi ya kutafuta mali, ya kukusanya, anakusanya, anakusanya, na mwishowe hiyo mali yote inapatiwa wateule, ambayo ni mimi na wewe. I believe it is true. Maana vita mpaka wa leo vinaendelea. Are we together? I don't know about your children. Unajua vizuri. Lakini unajua vile vizuizi vinafanya wasiende mbele. Labda ni mapepo yamenyakua hiyo nafasi kama wale manefilimu. Are we together? Sijui umekuwa ukitafuta nini, pahali pana uweke soko. Na utakuwa umezuiwa, maana ni wale manefilimu yamepatana na watu ya kuzuie. Ambia mapepo, come from before me. Get behind me, Satan. You have no place in my life and in my heart. Ainuliwe Yesu Kristo. Wengine wamekuwa wanatafuta mapromotion, wengine wanatafuta makazi wafanye, lakini kumbe kumekimbia wengine. Na jambo la kushangaza ni kuwa wengi wamepatana na mapepo hata bila kujua. Unapata wanaharibia kazi za Wakristo, wanaharibu nafasi za Wakristo, na wakishangaa mbona wanafanya nini hawaelewi. Lakini kumbe ni kutumiwa na mashetani. Ndugu zangu, leo naomba mkuwe jasiri na tusimame sasa, tuanze vita, tuambie Mungu milango ifunguliwe. Kama ni by fire and by force, ikuwe ni hivyo katika jina la Yesu. Ambia pepo, hauna nafasi mbele yangu, hauna nafasi mbele yangu, hauna nafasi mbele ya watoto wangu, mbele ya boma yangu. Mungu ametupatia nchi pana, ametupatia nchi nzuri. Hebu muinulie Bwana mikono, tembea katika nyumba hii yote, ukamwite Mungu ambaye amefanya vita na wote ambao wanapatana na mapepo, anafanya vita na wote ambao wanapatana na majitu. Waambie, get behind me Satan, in Jesus name. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tazama vita ulivyopanga mwanzoni, Bwana, mpaka wa leo vinaendelea. Mapepo yameinuka na yameitumika ili kufanya vita dhidi ya watu wako, Mungu wa mbinguni, kuzuia kupana kwao, kuzuia kupanuka kwao. But God, today we have come to say no. Kataa kabisa, pinga mapepo, pinga mapepo, kataa nguvu na kazi za majini, wakatae wachawi wote in the name of Jesus Katika jina la Yesu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu pekee, umeinuliwa juu Bwana. Utukuzwe, utukuzwe Mungu wa mbinguni. Olokona Santana Maka. Oh Lord, you are worthy of our praise. We praise you, we glorify you, we lift your name. Oh God, we thank you, Lord, today. We praise your name. Be exalted, mighty God and mighty Redeemer. Oh Lord, deliver us. Utatuokoa Yesu Kristo. Twashukuru sana. Oh Lord, we love you. Oh yes. Oh yes, Lord. Oh God, we magnify you, God, today. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna. Oh, Bwana wa baraka, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Vinainama na vinainuka, ni wewe Masia. Amen. Ni wewe Masia. Vinainama. Oh, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Vinainama, vinainuka, ni wewe Masia. Vinakutukuza, ni wewe Masia. Nainama, ninainuka. Katika hali ya kuomba, katika hali ya kuomba, katika hali hii ya kuomba, maana unajijua mwenyewe. Amini Mungu yuko na mpango wa 2023. Namwambia Bwana, ninachukua 2023, Bwana, iwe ya baraka kwangu. Tell God, I am taking 2023 as a year of my blessing. 2023 is my land of Canaan. 2023 is my land of abundance. 2023 is my broad space. Nabarikiwa 2023.
Tunabarikiwa 2023. Mungu utafanya vita uwaondoe hawa watu. Utawabomoa na kuwaharibu. You will destroy them in Jesus' name. Tangulia Bwana, tangulia Bwana, tangulia, tangulia ewe Yesu. Oh God, we thank you. Oh God, we thank you. Amen. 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 Tuje hapo kwa madhabahu ya Bwana tuombe. Tukaribie kwa madhabahu ya Bwana. Tukaribie kwa madhabahu ya Bwana. Bwana wa mbinguni, hakuna kama wewe. Bwana wa mbinguni, hakuna kama wewe. Bwana wa mbinguni. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, tunakuita siku hii ya leo, maana tunatambua kuwa kule mbele kuna watu walio nguvu kutushinda. Wana mapatano ya giza, wana mapatano na giza, wanajuana na majini na mapepo, wamejiandaa kujinufaisha 2023. Na Mungu, tunakutamkia hawa watu, ingawa unawajua, maana tunatishika kwao. Wakituangalia sisi ni kama panzi, na tukiwaangalia sisi ni kama panzi kwao, maana kweli ni majitu. But nashukuru, maana vita sio vyetu, na ahadi ni yako na sio yetu. Tazama Bwana, umekuwa na vita tangu mwanzoni na wale wote wana mapatano na giza. Umekuwa na vita na wale wote wana mapatano na mapepo. Kwa hivyo Bwana, vita vinaendelea hata leo. Wametushinda vita ili uwe wewe ndio mwenye nguvu. Wametushinda kipimo ili uwe wewe ndiye mkuu wa baraka na wa nguvu. Kwa mkono wako una uweza wa kuwaangamiza na kuwaharibu. Na ndiposa Mungu tumekuja kwako, tusikilie huruma sasa watoto wako wateule tuliosamehewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tukubaliane mambo haya, waondolewe mbele yako hawa wote wana mapatano ya giza, wasambaratike mbele yetu hawa wote ambao wana mapatano na majini. Tunawasikia wanajiita mailuminati, wanajiita mafreemason, lakini kwako tu ni manefili kama ya awali siku hizo. Uliwaletea mvua ikawaharibu, lakini wakainuka tena. Ukamtuma Joshua akawaangamize, lakini leo wamechukua mfumo mpya, lakini tuko naye Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana. Haiwezekani Bwana uwe umetuandalia kilio na ufukara. Haiwezekani. Utuandalie mashida 2023, haiwezekani. Lakini umetuandalia pahali pazuri, nchi pana na nchi njema. Tuwe na kupanuka Bwana, na hiyo ndio ahadi yako Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo, in the name of Jesus, we declare before you our enemies are defeated. Tutakanyagia chini hao maadui. Utawafukuza mbele yetu Bwana. Utawaondoa mbele yetu Bwana. Utawatuma nyuki wawaume na kuwafukuza. Utawafukuza mbele yetu, ijulikane Mungu yuko hai. Tumeinuka kama an army of God's people. Hili ni jeshi la Mungu aliye hai, na watakimbia mbele yetu. Tunawatamkia mapepo, your time is up. Your season is over. It is a time for God's people kupanuka, kuingia katika baraka in Jesus' name. Ambia Bwana, baraka ni zako. Mwambie baraka, baraka ni zako. Praise the Lord. Uinuliwe Bwana Mungu wa milele. Umetukuka juu na hakuna aliye kama wewe. Mapatano yao Bwana, tunasema we have cancelled them. Their covenants, we have cancelled them. We disagree with their agreements.
We reject their statements. Na tukiwa pamoja nawe tunasema bure, tunapinga na kukataa in Jesus' name. Ni wao watapotea, sio sisi. Maana mbele yako Bwana, hawa watu wenye nguvu kubwa ni bure. Uinuliwe Mfalme, utukuzwe milele. Ordain blessing for your people. Mungu, tumekuja tukuketi pahali pa siri kwako wewe uliye juu. Tumekuja kukaa kwa uvuli wako, ewe Mwenyezi Mungu. Tunasema kuwa wewe Bwana ndio kimbilio letu na ngome yetu. Wewe ni Mungu wetu, maana tumekutumaini. Uinuliwe milele. Kwa hivyo sasa tuokoe na mitego ya wawindaji, tuokoe na tauni inayoharibu. Bwana, kwa manyoya yako tufunike. Bwana, chini ya mbawa zako tupate kimbilio. Uaminifu wako Bwana uwe ngao na kigao chetu. Siku hii hatutaogopa hofu ya siku, hatutaogopa wala mshale urukao mchana, hatuogopi tauni ipitayo katika giza, wala uharibifu ujao mchana. Ijapo watu 1,000 wataanguka Bwana, sisi hatutaanguka. Uinuliwe ewe Bwana, wewe ndiyo kimbilio letu, na tumekufanya wewe uliye juu kuwa makao yetu. Mabaya hayatatupata, tumekataa. Wala tauni haitatukaribia hema letu, tumekataa. Maana umeagiza malaika wako watulinde katika njia zetu zote, na mikononi mwao ninajua watatuchukua na kutubeba, tusije kujikwaa miguu kwenye jiwe. In your word umesema tutawakanyaga simba na nyoka, tutawakanyaga wana simba na majoka. Hao ndio wale manefili Mungu. Under our feet is their portion, and their prosperity is our portion. Under our feet is their place, but in their place is our inheritance. Katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu tunakupenda, utatuokoa na utatuweka pahali pa juu. And because we know your name, you will deliver us. Tumekuita basi Baba, tusikie. Kuwa pamoja na sisi katika taabu, tuokoe katika shida zetu, na tutakutukuza Mungu wa mbinguni. Tushibishe na mema yako siku zote, na tuonyeshe wokovu wako. Sema haleluya. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, syĩtwa yaku nĩtaĩwe, ũsumbĩ waku nĩwũke, kwenda kwaku kwĩkwe kũũ nthĩ o ta kũya ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ lĩu witũ ũtwĩanĩe, na ũkĩtũekee mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekea ala matũvĩtĩasya. Ndũkatũtwae katika ũtatwa, asa tũtangĩĩe kwa ũla mũthũku, nũndũ ũsumbĩ na vinya na ndaĩa nĩ syaku tene na tene. Sema amen.